Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza viongozi na watumishi katika balozi waendelee kufanya tathmini ya fursa za kiuchumi ambazo Tanzania inaweza kupata kutokana na ushirikiano wa kidiplomasia kwenye nchi walizopo. Amesema ni vyema balozi hizo zikaanzisha majukwaa ya kiuchumi yatakayowakutanisha wafanyabiashara na wawekezaji wa nchi hizo katika sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo ardhi, madini, utalii, mawasiliano na biashara. Waziri Mkuu ameyasema hayo Desemba 30, 2022 wakati akizungumza na watumishi wa ubalozi wa Tanzania ulioko jijini Pretoria, Afrika Kusini.
Tunazo fursa za kutosha ili waje kuwekeza. Tunatambua kwamba tuna idadi kubwa ya wawekezaji kutoka Afrika Kusini kuja Tanzania kuliko Watanzania kuja Afrika Kusini. Sasa nini kifanyike? Ubalozi mtatuongoza. Si vibaya pia mkawa na forum za kibiashara za pamoja, vikao vya pamoja kati ya Afrika Kusini na Tanzania vinavyojumuisha wafanyabiashara kutoka pande zote mbili, wakae pamoja, wabadilishane mawazo na wao pia waamue maeneo ya kuwekeza pande zote mbili. Na sisi tunashawishi sana wafanyabiashara wa hapa wanapokuja nchini kwetu waje kuungana na Watanzania kuanzisha makampuni yao. Joint venture itatusaidia pia na sisi wa Tanzania kujifunza kuendesha biashara.
Aidha, Waziri Mkuu amesema ni vyema pia ubalozi huo ukaendelea kuhamasisha watalii kutoka nchini humo kwa kubainisha vivutio vya utalii vilivyoko Tanzania ambavyo haviko nchini humo.
Tuna mambo ambayo pia Afrika Kusini hayapo, wangependa kuyaona Tanzania, ikiwemo na uwepo wa mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Naamini wa Afrika Kusini wanahitaji kuupanda, na sisi tunawaambia wakati wote mlima unaweza kuuona popote, hata ukiwa hapa utauona kutumia teknolojia, lakini kuupanda lazima uje Tanzania. Kwa na nyie semeni kwamba ili upande mlima Kilimanjaro lazima uende Tanzania, na njia za kujia zipo. Wewe kwa sasa anze kutambulisha ndege zao tu ili waje Tanzania kupanda. Huko baadaye tutafanya utaratibu turudi tena kwenye ile route yetu ya direct kutoka Tanzania mpaka hapa kutumia shirika letu la ndege. Itatusaidia zaidi kupanua utalii.
Awali akitoa taarifa kiutendaji ya ubalozi huo, Kaimu Balozi Peter Shija amesema Tanzania inaweza kunufaika zaidi na fursa za kibiashara zilizopo nchini humo.
Kutokana na soko lililoko huku, ni fursa kwa Tanzania kuongeza uzalishaji wa mchele na kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza tukafikisha huko. Lakini fursa nyingine ni mbegu bora za ng'ombe na mbuzi. Wafugaji wengi wa Tanzania wanakabiliwa na uhaba wa mbegu bora za mifugo za ng'ombe na mbuzi. Hapa Afrika Kusini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zipo aina na mbegu bora za mifugo ambazo zinaweza kufugwa Tanzania pia. Tunaomba Wizara ya Mifugo na taasisi za utafiti zikashiriki wakaja huku wakajifunza kuweza kupata mbegu bora.
Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.